Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wale mnaotufuatilia kwenye akaunti ya Maajabu 18 na wale ambao pia mnaojua kile tunachokifanya, sisi kama tunavyosema kwamba chochote ambacho tutakiongelea si kwa mapenzi yetu, hapana. Mwenyezi Mungu ndo anatupa muono wa kuweza kuona kupitia jina la Mungu kwamba nini kinakuwa, inakuwaje na vitu kama hivyo. Lakini leo tunaongelea habari ya hofu. Hofu bado ipo, lakini hofu ni dunia nzima, lakini hofu hadi mwezi wa 12 Mungu akipenda tarehe 31 basi na hofu tutakuwa tumeachana nayo. Kwa hiyo hofu bado ipo na vitu vingine bado vipo, maradhi na vitu kama hivyo kwa baadhi ya nchi, lakini hofu bado ipo. Kile tunachokisema ni kwamba hofu yenyewe ni tatizo, na hofu inaleta majanga, hofu inaleta maradhi, hofu inaleta misiba, hofu inaleta chuki, hofu inaleta hasara, hofu inaleta chochote ambacho ni kibaya. Kwa hiyo bado ni kipindi cha hofu, na kipindi cha hofu ni mwaka wote huu ambao tuliusema toka mwanzo kwamba 2020 ni mwaka wa hofu, kwa sababu tumeigawa ile 20, ukigawa kwa 12 inabaki 8, na 8 imesimama kwenye hofu, na tunajaribu kuonyesha kwamba ni namna gani saa 8 ni usiku ambao unakuwa na hofu, namna gani saa 8 ni mchana ambao unakuwa na hofu, aidha kwa jua ama kwa namna yote, hofu inasimama kwenye hatari zaidi. Kwa hiyo hofu ipo katika mazingira hayo kwamba hofu mwaka huu umekaa kwenye hofu. Kwa hiyo ni mwaka ambao bado mwendelezo wa hofu upo. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu ili pia atuepushe salama, kwa sababu majanga bado yataendelea kutokea ambayo yanatokana na hofu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu, tufanye istighfari ili haya yote yapite salama na mwaka huu uishe salama, lakini lazima turudi kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu atubariki. Namna gani tunaweza kujua hofu? Ni kwa sababu ya jina hili la Mungu. Kwa hiyo ukitaka kuona chochote unachukua jina la Mungu hili ambalo sisi tunatibia watu na watu kupona, alafu tunaingiza namba ambayo inahusika hapo ni mwaka, mfano 2020 ama 2021. Ukiweka kwenye jina la Mungu unapata jibu kwamba nini kitatokea. Kwa hiyo ni elimu ambayo ni ndani yake ina siri kubwa, lakini ni maarifa ambayo yamejificha. Na sisi tunasema, tunasisitiza hofu bado ipo, na hofu ni kitu kibaya ambacho chochote kinatokea, lakini hofu inaleta mambo mengi ambayo si mazuri. Hofu yenyewe tu, hofu yenyewe ni tatizo. Kwa hiyo hofu pia ina tabia ya kuzalisha mambo mengi. Kwa hiyo hofu bado ipo, lakini kitu ambacho tunachokisema ni kwamba sisi kama wanadamu ni jukumu letu kwa mwaka huu kurudi kwa Mungu sana. Hofu inapokuja, maana yake kuna kitu ambacho tumekosea kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kuna haja ya sisi kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kumuomba Mungu msamaha, kufanya istighfari na kumtaka msamaha zaidi, lakini kwa imani yoyote. Lakini sio hilo tu, lakini na kurejea kwa Mwenyezi Mungu, maana ya kwamba kuacha machafu na kuacha yale ambayo Mungu hayapendi. Kwa hiyo hili ndilo ambalo tumeona pia tuliseme, lakini mwisho ni kwamba tupendane kwa sababu tusipopendana Mwenyezi Mungu hawezi kutupa baraka. Lakini tukipendana Mungu anatufanyia mambo yetu yanakuwa mepesi. Lakini tukipendana tunakuwa na amani, tukipendana tunakuwa na mambo mengi sana kama wanadamu, bila kujali itikadi, dini na wala mtazamo wote. Lakini upendo ndo msingi mkuu wa sisi kuletwa duniani, kwamba tupendane. Lakini tutakapopendana pia itatupa sisi kumpenda Mwenyezi Mungu. Lakini kama hatupendane, maana yake tunakuwa na roho mbaya na hatutomwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nasisitiza Maajabu 18, tupendane, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu pia atuepushe na hofu hadi mwaka utakapopita huu, basi ikiwezekana hofu na yenyewe iishe kabisa. Kwa hiyo ni hayo tu ambayo tumeona tuyaseme, lakini pia tuna mwendelezo wa kuongelea majina na kutafsiri majina na vitu kama hivyo ambavyo pia muda mchache tutaanza kuchambua majina mengine ambayo hatujayasema. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kutoa elimu, lakini elimu ambayo yenye maarifa. Mwenyezi Mungu anasema kwenye vitabu vyake kwamba Sisi tunaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa hiyo maarifa ndo msingi mkuu wa maisha ambayo Mwenyezi Mungu amependa sisi tuishi, kwa maana huwezi kupata maarifa bila elimu. Kwa hiyo elimu inakufanya uwe na maarifa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tukisoma, lakini pia tukawapeleka watoto kusoma. Haijalishi umesoma ama hujasoma, lakini penda elimu, penda wenye elimu, lakini pia jitahidi kuwapeleka watoto kusoma ili wawe na maarifa, wasiishi maisha ya kuangamia. Kwa hiyo ni hayo tu, niwatakie siku njema. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.